Naam, mtazamaji wa City FM Digital, karibu sana ndani ya banda la jiji la Dar es Salaam, lakini hasa katika banda letu la City FM hapa kwenye maonesho ya 49 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba 2025. Na katika pitapita zangu bwana, leo tumetembelewa hapa na moja kati ya maafisa biashara kutoka kule mkoani Shinyanga katika halmashauri ya wilaya ya Msalala. Tutakwenda kuzungumza naye hapa tufahamu juu ya fursa ambazo zinapatikana kule wilaya ya Msalala. Kuna lipi kule mpaka limefanya yeye aweze kufika kwenye maonesho haya? Karibu sana kiongozi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tunazo fursa nyingi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Msalala, lakini kubwa zaidi nililoona nilianze nalo kulisema ni kuhusu mradi wetu mkubwa wa viwanja vinavyopatikana katika mji wa Isaka. Kama mnavyojua, mji wa Isaka ni mji wa kihistoria, una mambo mengi makubwa yanayokuja. Mojawapo, kumepita miradi mingi ya maendeleo kama SGR ipo, kuna bomba la mafuta ipo na kuna bandari kavu. Na vile vile ni kituo kikubwa kabisa cha kuhudumia nchi jirani zetu wa Tanzania kama Burundi, Rwanda. Kwa hiyo ule mji ni muhimu sana, ambao tuna hekari pale hekta 454 ambayo ina jumla ya viwanja 500.
Viwanja hivi manake ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uwekezaji.
Yes, hivi viwanja vimepimwa kabisa kwa ajili ya shughuli za uwekezaji na vinafaa kabisa katika uwekezaji wa magodown, wenye biashara kubwa, biashara binafsi. Unaweza ukaja ukaweka pale vitu vingi, kwa sababu makazi na biashara tunavyo vituo, labda unaweza ukaamua kufanya uwekezaji wa mafuta, vituo vya mafuta, unaweza ukafanya maghala, magodown makubwa, kwa sababu lile eneo ni eneo ambalo ni la wakulima, na kwa sababu SGR itakuwa na kituo pale, tunaamini mizigo mingi sana itakuwa inashushwa pale. Kwa hiyo kama ikiwa inashushwa pale, tunaamini kabisa watu wanapata fursa za kujenga sehemu za kutunzia mizigo ambayo ni Isaka. Kwa hiyo Isaka ni eneo zuri muhimu ambalo sasa hivi ni hot cake. Watu wazungu wanasema talk of the town. Talk of the town. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wa nyanja mbalimbali waje wawahi viwanja kabla havijaisha. Kwa kweli viwanja vyetu ni vizuri, miundombinu yote imewekwa ikiwepo pamoja na maji, umeme, barabara, na viwanja vyote vinafikika kwa urahisi kabisa. Vinafikika kwa njia ya barabara na kwa njia ya aina yoyote ambayo unaweza kutumia.
Sawa, hayo ni kutoka kule Isaka. Tumefahamu juu ya masuala ya viwanja hivyo na fursa mbalimbali, na nimeona bei kimsingi ni nafuu, maana naona kuna kiwanja kwa square mita ni shilingi 1300, viko viwanja vya shilingi 2500, shilingi 2000. Kwa kimsingi gharama pia zake ni nafuu, na ndio maana pengine watu wanazigombania sana kulingana pia na potentiality ambayo iko pale. Sasa tuambie, nje ya viwanja hivi ambavyo vinapatikana pale Isaka, kwa ujumla kama halmashauri yenu, sehemu ya shughuli za kiuchumi zikoje pale na ni shughuli zipi ambazo mtu akija Isaka anapaswa kuzikimbilia kuzifanya?
Halmashauri yetu ya Msalala inahusika na nyanja zote za uchumi wa Tanzania. Mfano, tuna nafasi kwa ajili ya miradi, tuna viwanja, tuna maeneo ya kilimo, ufugaji, tuna maeneo makubwa kwa ajili ya madini, uchimbaji wa madini pamoja na shughuli zote zinazohusiana na madini. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kwa ajili ya uwekezaji kwa kila nyanja kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Sawa. Kwa ujumla sasa unawaambiaje watu ambao wamefika kwenye maonesho haya ya 49 ya biashara?
Mimi kwanza nipende kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala kwa kutuwezesha kufika katika maonyesho haya ya 49, tukawa mojawapo wa washiriki katika halmashauri zetu za Shinyanga. La pili, vile vile napenda kuwakaribisha wote, sio makampuni, hata watu binafsi waje wawahi fursa ambazo tumezisema hapa katika halmashauri yetu ya Msalala. Lakini sio lazima uje, unaweza ukatumia, tuna address ambazo unaweza ukazitumia, anwani.